Leo unaweza ukaishi maisha magumu sana, hata chakula kula kwako ni tatizo, mavazi kwako ni tatizo, lakini maono yako ni kuwa mtu fulani hivi kwenye maisha ya baadaye. Unafika hatua unayaona maisha ya leo kama sehemu, kama daraja tu ya kwamba haya ninayafurahia maisha ya leo, ninayachukia maisha ya leo, ninayafurahia yale maisha yajayo. Kwa hiyo maono yanakuonyesha kule mbali unakoelekea, ya kwamba ninaelekea kule mbali sana. Kule ninakoelekea, haijalishi leo nimekula, haijalishi leo sijala, haijalishi leo nimevaa suti, haijalishi sijavaa suti, kwa namna yoyote nilionayo leo bado hainitishi. Ninayaona maisha ya kesho ya kwamba ni ya maana, ni maisha mazuri, ni maisha ya furaha, ni maisha ya amani. Hata watu wanaokutazama wanafika mahali wanakushangaa, wanaanza kukushangaa, huyu mtu ni mtu wa namna gani? Ndugu zangu nisikilizeni, mimi mwenyewe unayeniona leo hapa, nilifika mahali nikaishi maisha magumu mno, lakini bado nilikuwa na maono makubwa kwenye maisha yangu. Nikafika hatua nikasema, iko siku moja nitaishi maisha mazuri, iko siku moja nitatoka kwenye nyumba ya miti nitaingia kwenye nyumba ya tofali, iko siku moja nitatoka kwenye nyumba ya kawaida nitaingia kwenye nyumba yenye hadhi, yenye maana, nyumba nzuri na ya baraka. Nikafika hatua nikajitia nguvu. Siku moja nikaanza kumwaga mawe. Wakati ninamwaga mawe kwenye kiwanja changu, watu wakashangaa. Nikamchukua bodaboda mmoja kunirudisha nyumbani kutoka kwenye mizunguko mingine, ninarudi nyumbani. Yule bodaboda tunafika nyumbani, anayaona yale mawe. Unajua kilichotokea nini? Anasema, sikiliza mchungaji, kama wewe umemwaga mawe hapa unataka kujenga, basi na sisi tutajenga. Nikajiuliza, watu walikuwa wananitazamaje? Watu walikuwa wananionaje? Kumbe unaweza ukafika hatua ukawa na maisha magumu sana, na watu wakayashuhudia maisha yako magumu, wakasema hakika huyu jamaa hataweza kutoboa, yeye ndio kaishia hapa. Lakini ukiwa na maono, yale maono yakakupeleka miaka 3, 4, 5. Ulikuwa wa kudharauliwa miaka 4 iliyopita, lakini leo sio wa kudharauliwa tena, unakuwa ni mtu wa kuheshimika. Nataka nikuambie ndugu zanguni, maono ulio nayo leo haina maana ya kwamba maisha ulionayo leo ya kuvunje moyo usifike kwenye yale maono uliyoyakusudia. Tia nia, ongeza juhudi, fanya kazi, muombe Mungu, fikia maono na malengo uliojiwekea kwenye maisha yako. Jambo la pili, ni maisha ya imani, kuishi maisha ya imani. Kwenye Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani unakuwa na uhakika na kitu unachokitarajia, lakini katika mazingira halisi kitu hicho hakipo. Isikilize, ni uhakika kabisa ya kwamba ukiwa na imani na ukamwamini Mungu kweli, ya kwamba kile nilichokiona aidha kwenye ndoto ama kwenye maono ya kawaida ni halisi kwenye maisha yajayo, nataka nikuambie Mungu atakuwa pamoja na wewe na hutakuwa na haja ya kukata tamaa. Kwa nini? Kwa sababu tayari kuna nguvu ya maono iko nyuma yako. Sasa basi, kama unaona na kuamini kuwa miaka 5 ijayo maisha yako yatakuwa kama yalivyo leo, basi hayo sio maono. Unafika mahali unaamini kabisa ya kwamba maisha yangu ya miaka 5 au maisha ya miaka 10 mbele, basi mimi atakuwa ni hivi hivi ninavyoishi leo. Basi hayo siyo maono. Hayo tunasema ni maisha ya kawaida ambayo unaona kwa macho haya mawili ya damu na nyama. Na sasa wewe unaishi kwa hasara duniani. Yaani unaona utakuwa na matatizo hayo hayo ulionayo miaka 5 ijayo. Unaona kabisa nitakuwa na matatizo haya haya nilionayo leo.
Miaka 5 ijayo unaona yani utakuwa masikini na umasikini huo huo ulionao leo. Miaka 5 ijayo unayaona mateso hayo hayo ulionayo leo. Miaka 5 ijayo unaona utakuwa na uchungu huo huo ulionao leo. Kitu ambacho kwa mtu mwenye maono ni tofauti. Kwa habari ya miaka michache inayokuja, ona Mungu anakikupa hatua nyingine. Ninataka nikuambie leo, wakati ninahitimisha jambo hili siku ya leo, tukiendelea siku ile ya kesho, amini kwenye maisha yako ya kwamba Mungu atakutoa kwenye hali hiyo ulionayo na kukupeleka kwenye hali nyingine. Kwa habari ya miaka michache ijayo inayokuja, ona Mungu akikupa hatua nyingine na uanze kumwamini Mungu katika hicho utakachoanza kukiona kwenye maisha yako. Ndugu zangu, nisikilize. Hakuna kitu kizuri kama kuona mahali ambapo wengine hawawezi kuona. Kitakufikisha hatua utakuwa na nguvu sana sehemu yoyote yenye tumaini. Nataka nikwambie, zamani sisi tulikuwa tunahadisiwa na wazee wetu ya kwamba kuna mtu mmoja hivi fika mahali ikawa ni kipindi cha njaa kali sana. Sasa ameenda huko kwenda kutafuta, amehangaika kama tunavyoelewa zamani. Baba anaenda huko, anaenda anahangaika huko, anaenda anazunguka, anatafuta vibarua, anatafuta atakachokipata, akirudi nyumbani basi watoto watakula. Lakini yule mzazi mmoja hivi, mzee mmoja akaenda akatafuta, amehangaika siku hiyo nzima hajapata kibarua, anarudi nyumbani, watoto anamwangalia, anaambia sasa nisikilizeni, nendeni mkacheze. Wakaenda watoto wakaenda wakacheza. Jamaa akamwambia mke wake, sasa unajua cha kufanya ni nini? Weka chungu jikoni, weka mawe, tunachochea. Watoto wakija tunawaambia walale, wakiamka watakula. Walale wakiamka watakula. Wakati watoto wanarudi, wakaambiwa sasa, hebu laleni, mkiamka mtakula. Lakini wanaona kule jikoni mama anakazana kuchochea, mama anakazana kuchochea, mama anakazana kuchochea, akiamini ya kwamba hao watoto wakifika kesho wakiamka, bado nikitoka ninaamini ya kwamba hatutalala na njaa tena, watoto wangu watakula chakula. Sehemu yoyote yenye tumaini, huyo mtu anaweza kufika. Mtu yeyote mwenye maono, huyo mtu hawezi kufia njiani. Mtu yeyote mwenye maono hawezi akafia pale alipo. Mtu yeyote mwenye maono hawezi akaishia hapo alipoishia. Mtu yeyote mwenye maono huwa Mungu ana tabia ya kutembea na yeye. Mtu yeyote mwenye maono huwa Mungu anamtia nguvu kwenye maisha yake. Mtu yeyote mwenye maono huwa Mungu anamuinulia watu kwenye maisha yake. Mtu yeyote mwenye maono huwa Mungu anampa afya kwenye maisha yake. Mtu yeyote mwenye maono huwa Mungu anampa jicho la pili la kuona kwenye maisha yake. Mungu huwa anamfungulia milango mtu mwenye maono. Mtu ambaye hana maono, Mungu hana habari na yeye. Atampa tu riziki ya siku, lakini hana habari ya kumuinua viwango vya maisha yake na uchumi wake na huduma yake. Ndugu yangu unayenitazama hata siku ya leo, nataka nikuambie, kuwa na maono na Mungu hatakuacha. Katika kusema haya, ninaamini kuna mahali unatamani ufikie, na mimi nataka nikutamkie neno la baraka kwenye maisha yako, nikutamkie neno la kukutia moyo siku ya leo, nikutamkie neno la kutoka pale ulipo kwenda hatua nyingine. Hata kama ulikuwa huna maono, kuna watu wana maono lakini wanaogopa. Nataka nikutie moyo ya kwamba bado usiogope, Mungu yuko upande wetu. Hakika tutashinda na Mungu atakusaidia. Hautabakia kama ulivyo katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Na Mungu wangu ninamtumikia na kuinue na kukutoa mahali ulipo kwenda hatua nyingine. Kwa somo hili la siku ya leo, naomba sasa niweze kuomba na kumshukuru Mungu kwa ajili ya somo hili. Bwana Yesu, ninakushukuru. Upendo wako umeuzidi upendo wa wanadamu. Hata wakati na majira haya, ninakuomba uweze kumbariki mtu huyu. Achilia nguvu ya maono kwa mtu anayenitazama sasa. Achilia Nguvu ya maono kwa mtu anayeniangalia sasa, kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna watu wamekata tamaa kwenye maono walionayo, tunawatia moyo. Kuna watu wamekata tamaa kwenye huduma zao, tunawatia moyo. Kuna watu walipata maadui kwenye huduma zao, e Bwana, kawatokee, kawape nguvu ya kushinda na hayo yote yanayotokea hata leo. Bwana kawavushe kwenye maisha hayo na kawape moyo wa ujasiri, amani na neema kwenye maisha yao, kwa utukufu wa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.